Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Arrijalu qawwamuna ala nisa.
No.
Lakini pamoja na kupewa daraja hiyo na nafasi hiyo na Allah, lakini umemsikia mwanamama huyu hapa wanavyoguswa na sisi kujipatia uhuru uliopitiliza. Mwalimu, tia hekima zako hapa.
Wanaume tusitarajie sana kuheshimiwa na wanawake ikiwa sisi wenyewe hatuheshimu kitabu.
Naam.
Kwa hiyo ili tuweze kustahili kuheshimiwa, hebu tuwe na sifa kuheshimiwa. Wanasema wenye kusema uhuru bila mipaka ni fujo, freedom without restriction is marvelous. Uhuru bila mipaka ni fujo. Kwa hivyo kama mwanamume ulikuwa hauna ratiba, ujiratibu kabla ya kuoa, ulikuwa na maisha hayo yaliyosambaratika yasiyokuwa na mfumo. Baada ya kuoa, hii ni serikali nyingine, serikali hii ina utaratibu. Katika miongoni mwa vitu ambavyo wanawake wanaonja ladha na wanaingiziwa thamani katika mioyo ni pale wanapopata muda wa kukaa na waume zao, waweze kuripoti mambo, ratiba nzima iliyowapitia mikononi mwao kwa kutwa, aseme Abdulrahman hivi na hivi hivi na hivi. Wataalamu wa sayansi ya mawasiliano wanasema mwanamke anazungumza maneno mengi zaidi kuliko mwanamume, tena takriban 250,000
Kwa siku.
kwa siku, wakati mwanamume anazungumza 120,000 na ngapi na tano.
No.
Kwa hivyo anataka sasa nafasi mume awepo aweze kufunguka, mara sema hivi Abdul Karim kafanya hivi, mara hivi kuna gari ilipita ina rangi ya maua, wewe mwambie sema
Wewe msikilize.
Pige umbea.
sema sema vile anavyosema ndio anatoa, unaona eh? Yaani ndio maumbile ya wanawake.
Na ole wako awe nazungumza uone kama ni upuuzi, usimsikilize yani.
Usisikilize.
Usimsikilize. Unaona mpe muda mke, mpe muda mke, mpe muda aseme.
Kosa la jinai.
Vile anavyosema ndio anajitibia kisaikolojia. Kwa hivyo wanawake wengi wanakosa hii fursa kwa kuwa ametoka kwao mke, kwao walikuwa kwenye himaya ya familia. Sasa amekuja kwako, anahitaji lile gepu la familia lijazwe na wewe. Amekuja wewe TV atazamiki, atatazamika na nani? Dada mmoja anasema, mwalimu, ndoa imenichosha. Mimi ni mwanamke ratiba ninayejitambua kwa nafasi yangu. Nimesajiliwa, nimevaa kiatu namba 10 na mguu wangu namba 10. Yaani natosha. Sasa nimefika mahala mimi huwa saa 11 nishamaliza masuala ya kupika.
Naam.
Kuanzia baada ya saa 11 naanza maandalizi. Yaani chumba kile nakifukiza udi kinakuwa kama theater room kwa ajili ya operation.
Asante. Asante.
Unaona eh? Kwa hivyo natamani sasa mume awahi kurudi ili walau yale mapambo yangu apate kuyaona, lakini nipate muda at least niongeongee naye, nicheze naye, nihisi kwamba na mtu ambaye ndio sina wa kushare naye urafiki zaidi ya mume. Yeye ndio rafiki yangu, ndio best yangu. Naona eh? Kwa hiyo sasa nijikuta nyumba inakuwa kubwa, nyumba imenilemea.
Mume hayupo, ule upweke unanifanya nawaza na safiri na kwenda mbali na gubikwa na mawazo. Alikuwa mawazo hayo ilikuwa niwe na mume anitoe katika dimbwi la msononeko, anilete katika dimbwi la furaha, peleke kwenye pwani ya kicheko. Lakini kila siku nimeachwa kwenye mapango mimi, kama mnyama aliyefichwa huko. Kwa hivyo wanaume, hebu tulisikie fukuto la wanawake. Wanawake wanapenda watengewe muda, wanapenda nao wawe na waume wa stori. Ndio maana sheria ikaweka msumari kwamba baada ya swala ya Isha mwanamume utakiwe kuwa nje ya nini? Ya nyumba.
Nyumba yako.
Maana kuna haki zingine zinatakiwa ziendelee kule katika idara maalum. Naam.
Tena kuna kauli inakuwa si nzuri kuitamka.
Naam.
Hivi wewe huchoki kusema? Kila siku mimi nikija wewe unajipya, kila siku mimi nikija nataka kupumzika. Kwa hiyo unavyozungumza vile vitu ni kama unamkatisha makali. Wakati mwingine anakuwa anapitia msongo wa mawazo, hajui nani wa kumwambia. Ndio maana wanawake wanatumbuka maradhi mapema. Mtu anaumwa maradhi hata hayaeleweki kwa kugugumia tu kila siku, kustahamili, hana sehemu ya kuyatoa.
Anafokewa tu.
Asante sana wanafunzi wenzangu, natarajia haya tunayasoma vizuri. Mjanja kuliko wote ni yule ambaye atayachukua haya ayafanye ni sehemu ya darasa. Usijione mkubwa, shuka kidogo, yarekebishe ili na wewe uonje mawaddata wa rahma aliyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala katika ndoa. Heka heka za mchepuko sasa. Michepuko hii yani imekuwa sasa ni jambo la kawaida, na wengine pia miongoni mwao ni wanawake. Maumbile ya mwanadamu na Allah ameturuhusu kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini sasa wengi kwenye kipengele cha kuoa mke zaidi ya mmoja wanakikwepa. Sasa wanaishi na wanawake ambao hawajawaoa, ambao tunaita michepuko au vimada,
Au vimada.
Nyumba ndogo.
Au nyumba ndogo au mahawala.
nyumba ndogo, yani majina mengi, kila siku majina yanabadilika. Ala kuli hal, mtazamaji katuelewa. Hebu tuzungumze kidogo hizi heka heka. Karibu mwalimu.
Michepuko ni pasua kichwa mwalimu.
Naam.
Pasua kichwa inaumiza na sio kuumiza mpaka inaua. Michepuko. Matukio mengi yanayoendelea kuibuka katika jamii yanatusukuma sisi tusimame na tuseme, tuzungumze, tupeane nasaha.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu ametuletea ibada ya ndoa ili kutuhifadhi na madhara ya zinaa. Ibada ya ndoa. Kwa hivyo ndoa inahitaji watu waaminifu. Ndoa inahitaji watu waaminifu, na kila anayeingia kwenye ndoa ahakikishe anakuwa ni sababu ya kumaliza matamanio ya mwenziwe.
Naam.
Kwa maana wanandoa wanatakiwa waisome seksi vizuri ili kila mmoja kwenye show aende akatoshe. Unaona? Mwanamke atoshe na mwanamume naye atoshe, ili kuifunga hii milango ya fikra za michepuko.
Atosha.
Mke hatakiwi kumkatalia mume na mume hatakiwi kumshusha abiria njiani. Sasa kuna tatizo ni kwamba wanaoongoza, pigia mstari, wanaoongoza kuanzisha michepuko, kila napouliza katika makongamano huko, nikiwauliza wanaume wanaoongoza statement, wanaoongoza kuanzisha michepuko kwenye ndoa ni nani?
Naam.
Wanaume husema ni sisi. Wanaoongoza kuanzisha. Unaona kwa nini? Kwa mfumo wa maisha wao ndio wanakwenda makazini, wanakwenda wapi, wanasafiri, wanajifeel kwamba wanaweza wakafanya chochote. Lakini mwanamke anakuwa tabu kuchomoka, ana wasiwasi, akibeba ujauzito itakuwaje, hivi na hivi, hivi na hivi. Kwa hiyo anachunga ile stara. Sasa ili swala michepuko limeathiri wanandoa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wanaume wengi wanarekodiwa kutokuwa na hisia na wake zao majumbani, jambo ambalo ni maumivu sana.
Naam.
Mwanamume anagawa hisia kwa wanawake wanne, lakini wanawake wanagawa hisia kwa mwanamume huyo mmoja.
Moja.
Unaona? Sasa ikitokeza huyo anagawa hisia kwa mtu mmoja, alafu zile hisia zikikanyagwa, maumivu ni makali sana. Chepuko inaumiza sana. Wanawake wao mume ni mmoja tu, ila mume anashare hisia na wake wanne. Ukiona hapa hapa anachenga, anafidia hapa, lakini mke atafidia wapi? Sasa ndivyo hivyo, wanaume wa michepuko wanaleta pasua kichwa kwenye ndoa, jambo ambalo Allah hajahalalisha jambo likakosa maslahi na hajaharamisha jambo likakosa madhara. Na hii inachagizwa na nini?
Naam.
Kwa maana Mwenyezi Mungu alipokataza hii michepuko kuna madhara. Kama kijana wa kiume mfano ameanza michepuko, yani ameanza uzinifu kabla ya ndoa, huyu atachelewa kuingia kwenye ndoa. Kwa kuwa ataona huduma inapatikana. Vijana kuna lugha wanazungumza mtaani, yani kama maziwa yanapatikana bure, kuna haja gani ya kufuga ng'ombe? Sisi tunawaambia maziwa ya kukamua kwa ng'ombe wako yale ni ojii, hajachakachuliwa. Unaona? Lakini maziwa ya kwenda kununua yameshachakachuliwa, nzi wamenyea, mende wamepita, hayana usalama. Kwa hivyo kijana atachelewa, lakini hata akiingia kwenye ndoa ile dhambi ya zinaa itaendelea kumfuata huko huko. Ule moyo wa kustahimili kwa mke mmoja hata kuwa nao, hata wawe wawili, hata wawe watatu, hata wawe wanne. Kuna watu wana mke mmoja mchepuko, kuna mtu ana wake wanne pia ni mchepuko. Sasa sisi ni wanadamu, mtu utu. Kama huna utu ni sawa na kinyama cha mwitu. Uhitaji kumzalishia mwenzako maumivu aliyekuja kwa ajili yako. Sasa maumivu, waman yafalu dhalika yalqa thama, watakaochagua maisha haya ya uzinifu hao watajiandalia madhara, madhara ya kiuchumi, madhara ya kiafya, madhara ya kijamii. Tunahitaji sasa tunufaike na maelekezo ya Mola wetu ili tubakie katika mstari, hatuna haja ya kuumizana. Naam.
Haya, somo mtoto.
Nadhani perception yangu kwenye swala hili iko tofauti na Sheikh kidogo.
Naam.
Kwenye swala la wanaume kuchepuka, naomba niliweke kwenye sehemu mbili.
Naam.
Kwanza tujue kwamba ikiwa mwanamme atachepuka, sio kwamba hampendi mke wake, ila mwanamke akichepuka hampendi mume wake 100%. Hiyo ndio tofauti. Yaani mwanamme akili zake zitarudi sawa kwamba du, hili nililofanya ni kosa, baada ya kuwa kashamaliza kila kitu. Lakini mwanamke hufanya intentionally, yaani mwanamke huwa hakosei kwenye kuchepuka, kwa sababu inamchukua muda mpaka kujicommit kwa mtu mwingine. Lakini pia kuna wanaume wanaochepuka wa aina mbili. Kuna wanaume ambao wao hujificha kwenye kivuli ambacho mimi sijaoa. Kwa hiyo wanawake huingia sehemu hawajui kama huyu ni mume wa mtu, japo sio sawa. Kwa hiyo huyu anafanya vitu vyake kumuaminisha yule mwanamke kuwa mimi niko mwenyewe. Lakini kuna aina ya wanaume ambao huwa wanafanya just ndio tabia yao kubadilisha badilisha wanawake. Na consciously wanawake wa aina hii wanakuwa wanajua kabisa huyu ni mume wa mtu, na wakati mwingine ana mkewe anamfahamu, lakini basi tu nitakukomesha. Tunajidai umeolewa sijui na meneja tayari, nitakukomesha. Yaani makusudi. Kwa hiyo hii ina effect kiasi kwamba mtu anafanya kosa kwa kujua sasa anafanya hili kosa makusudi bila kutarajia kwamba naweza nikapata dhambi au nikaharibu familia ya mtu ama nikatesa watoto, kwa sababu wanaume wanapoanza tabia za kuchepuka, effect inakuja hadi kwa watoto. Muda wa kuchelewa kurudi nyumbani, watoto wanaanza maswali, mbona baba hatumuoni, mbona hivi safari zimezidi, na wakati mwingine mama anakosa utulivu. Kwa hiyo watamuona mama analia, kwa hiyo inawaumiza kiasi kwamba mama yetu kila siku analia, baba hatumuoni.
Utamwona mama analia.
Inaanza kujenga chuki baina ya watoto na baba. Kwa hiyo hili jambo sio sawa. Whatever the case, wanaume wabaki njia kuu, michepuko sio dili.
Okay. Bali sote, na ndivyo Mungu alivyotambia, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila.
Ana fahishatan sabila.
Tusikurubie. Lakini somo mtoto, tutaomba kidogo hapo tusaidie. Uzembe wa kina mama, kutokuwajibika wanawake kwa waume zao halina mchango katika hili.
Linalo
Hatuhalalishi, lakini tunazungumzia uhalisia.
ndio ina mchango, kwa sababu tunaangalia ni kitu gani ambacho kinamfanya mwanamme achepuke. Nini mantiki ya ndoa? Ndoa ni lile tendo lenyewe, na kufanya nje ya ile ndoa ndo uharamu wenyewe unapokuja.
Naam.
Sasa hili tendo la ndoa linafanyika kihalali? Linafanyika ipasavyo baina ya mke na mume? Linawasilishwa inavyotakiwa?
Je, mke humwekei mazingira mabovu mume anapokuhitaji? Je, mume unadeliver kile unachotakiwa kudeliver kwa mke? Lakini inapokuwa mume hapati utulivu kwa mke wake kwa sababu tofauti tofauti. Unajua kuna wanaume wengine wanaoa kwa sababu tu mama kamchagua huyu mwanamke, sio kwa sababu mimi nampenda. Kwa hiyo just hapati utulivu, atatafuta sehemu nyingine yenye utulivu. Kwa hiyo sisi wanawake tunapoweka masharti magumu kwa wanaume kwa visababu vyetu vilivyokuwa havina msingi, vinapelekea wao kuwa na michepuko. Lakini pia wakati mwingine sisi wanawake tunafanya nyumba zetu kuwa jehanamu ndogo. Unaweza mume amerudi nyumbani, pengine hata hupo, kila kitu atajifanyia mwenyewe.
Upo unaingia na kuona, unaingia ndani, anakaa ana TV hashughuliki, mpaka unalala uko kitandani, yuko kwenye TV.
Hajui mume wangu sasa hivi anahitaji nini.
Je, haitokujia mawazo anze utafute mchepuko, vipi hujambo?
Ndio makosa tunayoyafanya, na ndio makosa ambayo mengi na asilimia kubwa wanaume yanawapelekea kuchepuka, japokuwa sio sawa.
Naam. Unawaambiaje wanawake kwa kumalizia, twende nukta nyingine?
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.